Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kuhusiana na tukio hili la kuuawa Al-Hussein, tukio la kinyama la dhulma, nataka tufahamu tu kwamba njama zake zimepangwa kutokea katika mji wa Al-Kufa. Mji wa Al-Kufa ni mji ambao uko katika nchi ya Iraq mpaka hii leo, uko ndani ya Iraq. Njama za kuuawa Al-Hussein bin Ali zilipangwa huko na watu wanaojiita kuwa ni wapenzi wa Ahlul Bait, wakidai kwamba wao ndio vipenzi vya Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawapenda watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo, wao walitumia Ahlul Bait kama ndio ngao yao ya kuwahami dhidi ya mashambulizi yoyote kutoka kwa Waislamu. Wakishambuliwa ionekane kwamba wanashambuliwa Ahlul Bait kwa sababu wao ndio wafuasi wao na wao wanawapenda. Kwa ni kama ngome ya kujihami. Ukiwashambulia inaonekana kwamba wewe una chuki na Ahlul Bait. Kwa nini? Kwa sababu unawashambulia watu wanaopenda Ahlul Bait. Kadhiban wazuran, kwa uongo na uzushi tu. Njama hizi zilipangwa katika mji huo, na katika kuthibitisha kwamba mji wa Kufa ndilikuwa mkusanyiko wa watu wanaojidai kuwa ni wafuasi wa Ali bin Abi Talib pamoja na watoto wake na wapenzi wa Ahlul Bait. Wao wenyewe Mashia katika vitabu vyao wanalizungumzia hili. Kwa mfano, Baqir Sharif Al-Qurashi katika kitabu chake Hayatul Imam Al-Hussein kwenye juzuu ya 3 ukurasa wa 12 anaeleza wazi, anasema inna al-Kufata kanat mahdan lishia, hakika mji wa Al-Kufa ilikuwa ndio mahali na ndio kituo cha Shia, wa mautinan min mawatin al-alawiyin, na ni mji katika miji ya watu wanaojinasibisha na Ali bin Abi Talib. Waqad a'lana.